Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, janalize na masahaba wake na Waislamu watajaliwa kufuata mwendo mwema hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, ndugu zangu, sote kuwa pamoja katika njia hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia kalenda ni kwamba tunaingia katika siku ya 23, manake zimesalia siku chache tu, kama wiki moja tu, ili watu waingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni fursa ambayo ni bahati kujaliwa kuidiriki fursa hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala kukuwezesha ukafikia mwandamo wa mwezi wa Ramadhani, basi umefikia moja katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala katika uhai wako. Ndiyo maana tumeonelea fursa hii katika darsa la leo kukumbushana kunako yale yanayostahiki kuhusu matayarisho yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jana kwenye darsa juzi na jana na juzi yake tulikuwa na madarsa kuhusikana na namna mtu anaweza kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani na hatua mbalimbali ambazo anaweza kuzifanya Muislamu kwa ajili ya kujitayarishia mwezi wa Ramadhani. Tukaelezea kwamba baadhi ya wanavyoni wameturahisishia kutugawia hatua zenye mtu anaweza kuzipitia kwa ajili ya kujiandalia Ramadhani. Tukaeleza hatua 7 kwenye darasa zilizopita kwamba kwanza mtu umuombe Mwenyezi Mungu sana, dua ya kumwomba Allah kufikishe kwenye mwezi wa Ramadhani, na hili ni moja katika mambo makubwa Muislamu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua, muombe Mwenyezi Mungu akufikishe mwezi wa Ramadhani, na akikufikisha basi akupe thabati, akupe kusimama vizuri. Jambo la pili wasema ni mtu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila unaposogelea siku za Ramadhani. Kila siku za Ramadhani zinaposogea, basi shukuru hiyo neema Mwenyezi Mungu anakujalia. Kuanzia miezi mingapi wewe unaona siku zinakwenda, alhamdulillah. Miezi inakwenda, alhamdulillah. Kadiri siku za Ramadhani za kusogea, na wewe unamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, alibtihaju wa surur, ni kuwa na shangwe na furaha rohoni jinsi siku zako za Ramadhani zasogea, au kadiri unaposogelea mwezi wa Ramadhani, kuwa mwenye furaha kutokana na hali kama hiyo, kwa sababu ni moja katika mambo makubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusogezea. Hatua ya tatu hiyo. Hatua ya nne ni at-takhtit, kuweka program ya yale utayafanya katika mwezi wa Ramadhani. Usikai tu hivyo bila kuandaa chochote. Uwe na program fulani ambayo unaiandaa. Hii Ramadhani mimi nitafanya 1, 2, 3, 4. Weka pointi muhimu ya mambo ambayo utakuja kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani, ili uchunge muda wako mwezi wa Ramadhani usikutoke, usikatiki. Kwa hivyo hiyo ni katika hatua za kujiandalia mwezi wa Ramadhani. Hatua ya tano ni kujifunza ahkamu za yale yanayofanyika katika mwezi wa Ramadhani, ahkamu siyam, hukumu za saum, hukumu ya yale yanayotakiwa katika mwezi wa Ramadhani, saumu nguzo zake, sunna za yani wajibu ya saum, mustahabatu saum, Mubtilatu saum, mambo yote ambayo yanaambatana na saumu yako uyajifunze kabla mwezi haujaandama. Ujue yani nguzo za saumu ni zipi, wajibu za saumu ni zipi, sunna za saumu ni zipi, mambo yanayopendeza mtu amesomu yafanye ni yapi, mambo yanayoharamishwa ni yapi, mambo yanayochukiza ni yapi. Ujifunze kabla mwezi wa Ramadhani haujaandama. Ni hatua ya tano. Na hatua ya sita ni wewe kuwa mwenye kuchukua maamuzi ya kufanya tauba ya hakika, kwamba Ramadhani siandami, waila wewe umefanya tauba, umejisogeza kwa Allah na umeomba msamaha kwa yale uliyoyafanya kuhusu siku zilizopita. Na jambo la saba au hatua ya saba ni wewe kuanzana na mwezi wa Ramadhani na huku umeanza page mpya, umeanza ukurasa mpya katika maisha yako kwa minajili ya kutaka kubadilika na kuelekea katika njia nzuri. Hizi ni hatua saba ambazo wamezipanga kwa minajili ya kumrahisishia mja atavyojipanga kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa la leo nitapenda tukumbushane kuhusikana na nasaha muhimu ambazo zinakuja kutuchambulia zile hatua zetu saba tulizoziandaa kwa ajili ya kujiandalia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mambo ambayo ni lazima tuende tuyafanye ili tuonekane kweli kama tumejiandaa vizuri katika kujitayarisha vyema na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nasaihu liistiqbali shahri Ramadhan, nasaha zinazostahili kwa Muislamu kwa yeye aupokee mwezi wa Ramadhani vizuri. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Ramadhani ni fursa ambayo haina badala katika muda tunaoishi kwa mwaka, ya kwamba mtu atapoteza wakati wake katika mwezi wa Ramadhani halafu aje kupata muda mwingine ambao atajazia au itakuwa badala ya ule muda aliyoupoteza katika mwezi wa Ramadhani. Hilo jambo hakuna Waislamu. Ukiupoteza muda katika mwezi wa Ramadhani, hautokuwa na muda mwingine ambao utakuja kuziba ufa na uwazi uliokupata wakati wa mwezi wa Ramadhani. Ndiye maana kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimjalia akafikia katika siku kama hizi na mwezi wa Ramadhani ukafikia, awe amejiandaa kwa mambo mbalimbali atakayoyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Ndio zile pointi tulisema, ile plani ambayo mtu anatakiwa aiandae kwa ajili ya kuja kutekeleza katika mwezi wa Ramadhani. Plani ile ni kukuandaa wewe mwenyewe, unajiandaa wewe mwenyewe mambo ambayo yatakuwa na faida kwako katika maisha ya Ramadhani, katika maisha yako ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na ndizo nasaha anazostahili Muislamu kuzipokea, kwa sababu zinamtayarisha kuwa mwepesi wa ibada nyingi ambazo zinamsubiri katika mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa ibada kubwa ambazo zinamsubiri Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya yale maandalizi tumesema ya mtu kuomba tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla Ramadhani haijaandama, uombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, halafu yale ambayo unataka kuyaandaa, la kwanza aniyatu sadiqa, sidqu niyya, ni mtu utayarishe maazimio, nia iliyokuwa ya ukweli, nia ya ukweli.
Nia ya uhakika ya kwamba wewe uko tayari kuutoa muda wako katika mwezi wa Ramadhani kwa aina mbalimbali ya ibada ambazo utajipangia kuzifanya mwezi wa Ramadhani. Haya uyaandae kwa nia yenye ukweli, nia sadiqa. Uwe na nia ya ukweli kabisa, nia yenye uhakika, sio kwamba ni mambo ambayo unayajaribu jaribu, lakini uwe kweli nia yako ni unataka katika mwezi wa Ramadhani kweli ubadilike. Hili jambo ndugu zangu Waislamu, la mtu kuwa na nia yenye uhakika kwa yale anayekwenda kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani ni sababu mojawapo ya kumtengenezea mambo yake na kumpa nguvu katika ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewadhamu, amewataja wale watu wanayejieleza kwa maneno yao, wanajieleza kwa hisia zao pasina kuweka rohoni mwao maamuzi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakejeli, anawaeleza kwa sura ya kuwakejeli, kama anavyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Fath. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayakuluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, kama moja miongoni mwa sifa za wanafiki, wanasema kwa ndimi zao maneno mengi yasiyokuwa katika roho zao. Maana yake wanapokuwa wanasema tutafanya tutafanya, hayamo ndani ya roho. Hii ni alama katika alama za unafiki, kwa kusema kwa ndimi zetu yale ambayo rohoni hayamo. Mwezi wa Ramadhani unaandamwa, kuna wengine inshallah mwezi wa Ramadhani tunajiandaa, na hali rohoni mwako hapana hisia yoyote ya kwamba uko tayari kujitoa muhanga kwa mambo mbalimbali ya ibada utazojitolea katika mwezi wa Ramadhani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahimiza, akatuhusia, yawe alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mcheni Allah na muwe na wakweli. Bimaana katika maamuzi yetu ya kwamba sisi tunataka tunaazimia kujitayarisha na ibada ya mwezi wa Ramadhani, antakuna azaimuna qawiyatan, maamuzi yetu yawe ya nguvu kabisa kwenye nafsi zetu, yawe ni maamuzi ambayo ni ya uhakika yako rohoni mwetu, lile tumelifungasha tuje kulitekeleza katika mwezi wa Ramadhani. Lakini Waislamu, ikiwa mtu atasema kwa ulimi wake mwezi wa Ramadhani huyo unakuja insha Allah, ulimini tu, kwenye ulimi wake, na huko katika matayarisho ya vitendo haandai chochote, huyo ndio anaingia katika hawa Mwenyezi Mungu amewakejeli, anasema wayakuluna fi bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wanasema kwa ndimi zao yale ambayo hayamo katika roho zao. Na hii ni alama mbaya na ni sifa mbaya miongoni mwa sifa za unafiki katika maisha. Kwa hivyo Waislamu, tumesema katika plani katika hatua za Muislamu, hatua ya nne ni yeye kufanya plani ya yeye ya yale atayafanya katika mwezi wa Ramadhani. Katika ile plani unaifanya uwe mkweli kwayo, ndiyo kuandaa ukweli, pointi muhimu wa yale mambo ambayo unaikuja kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani, yale mambo ambayo unatayarisha nafsi yako kwayo ndani ya mwezi wa Ramadhani. La kwanza ni hilo, uwe na nia ya ukweli, uwe na nia thabit, uwe na nia iko imara ya kwamba wewe katika mwezi wa Ramadhani utajitolea kwa hali na mali katika kufanya ibada mbalimbali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia. Jambo la pili, Waislamu, na katika mambo muhimu sana uyaweke kwenye ile programu yako, ile Hatua yako uliyoipanga, plani yako uliyoiweka, islahul qulub biizalati ash-shahnai wal baghdai wa raf'i al-khusumati wal adawat, ni wewe kutengeneza, kusafisha moyo wako. Usikubali kuanza ibada ya mwezi wa Ramadhani haujausafisha moyo wako. Kwa wewe kuondosha ugomvi au chuki zilizokuwa rohoni mwako baina yako na ndugu yako, chuki zilizokuwa baina yako na mwenzako bado zingali mpaka Ramadhani inaandama, bado uko vile vile. Wewe umeandaa nini sasa? Bado zile chuki ziko baina yako na yeye zingali vile vile hadi Ramadhani inaandama. Wewe umeandaa nini sasa? Kwa hivyo ni kuondoa islahi alqulub, kusafisha roho zetu, sisi kuondoa chuki zetu, kuziondoa chuki zetu, kuondoa yale mambo yaliyo mifundo yetu ya ndani ya roho baina yetu na wenzetu, kuondoa ugomvi ambao uliokuwa baina yako na mwenzako, uadui uliopandikizwa wewe na ndugu yako uondoke. Katika hali hiyo inakuandaa wewe na moyo wako kuwa tayari kuathirika na zile ibada zitazofanyika katika mwezi wa Ramadhani. Kama sio hivyo, Waislamu, unangoja wakati gani wewe unangoja kubadilika roho yako na ibada za mwezi wa Ramadhani, na ili moyo wako bado umefungwa na uchafu? Lini unangoja ubadilike? Moyo wako bado umefungwa na uchafu wa chuki, uchafu wa mifundo, uchafu wa ugomvi ambao umeshindikana kutoka baina yako na mwenzako, uchafu wa uadui ambao mmewekeana hauondoki katika roho yako, na hivi unatangaza nasubiri mwezi wa Ramadhani, na ni hali wewe haujaondosha machafu haya. Kwa hivyo weka katika plani yako na haraka sana ondoa ugomvi uko baina yako na wenzako, suluhisha matatizo ambayo yako baina yako na rafiki yako, tengeneza uhusiano mzuri baina yako na yule mliowekeana husda. Ondoa husda na nongo katika roho yako kwa watu, ili moyo wako uwe mzuri. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anaeleza kwenye hadithi ni muttafaqun alayhi, ala inna fil jasadi mudghatan idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu. Sikilizeni, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama ambacho kikiongoka mwili wote unaongoka, na kikiharibika mwili wote unaharibika. Kipande hicho cha nyama ni roho, ni moyo. Moyo unapoharibika kila kitu kinaharibika. Moyo wako ukiharibika, mawazo yako yanaharibika, fikra zako kwa watu zinaharibika. Kila mtu utamdhani kwa ubaya, kila mtu utamshakia, kila mtu utamdhania dhana isiyofaa, kwa sababu ni moyo ndio umeharibika. Moyo ndio umeharibika. Lakini moyo wako ukiwa safi, ukiwa umetengamaa, moyo wako umesafika, hisia chafu, mawazo mabaya, dhana mbaya, kuwa kumwazia mwingine, kumhusudu mwingine, haya yote yataondoka katika maisha yako. Kwa hivyo Waislamu, hilo ni jambo ambalo watakiwa wewe kuwa nalo katika siku hizi, na wewe ukijiandaa upokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Falqalbu, moyo ambao hauachani na yale mambo ya ashahna, mambo ya kuwekeana mifundo, moyo ambao umekataa kuachana na hayo, moyo ambao umekataa kuachana na hayo mambo, wadhaghain, moyo ambao umekataa kuachana na ile yani Zile chuki za ndani ya roho, mtu anamchukia bila sababu, moyo umekataa kuachana na hayo. Walhiqad, moyo umekataa kuachana na zile hiqd, yani kuwekeana mifundo. Baidun kulla albudi min Allahi azza wa jalla, huyu moyo wallahi uko mbali kabisa na Mwenyezi Mungu, uko mbali na Mwenyezi Mungu. Mahma taiba fil ibadat, kadiri huyu mja atachoka kwenye ibada, huyu moyo wake uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu moyo uko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fil hadithi almuttafaqi alayhi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwenye hadithi ambayo ni muttafaqu alayhi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, turfa'u al-a'mal a'malu al-ibad fi kulli ithnain wa khamis fayaghfiru Allahu likulli imri'in la yushriku billahi shay'a illa imra'an bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu lilmalak anzira hadhaini hatta yastaliha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anaeleza kwenye hadithi hii kwamba matendo ya walimwengu, matendo mema ya wiki yanapandishwa kwa Allah siku zote, siku ya Ijumatatu na siku ya Alhamisi ndio yanapelekwa. Wakati huyo Mwenyezi Mungu huwasamehe wale ambao ripoti zao zimemjia Allah, na wao wakiwa watu wazuri, hawamshirikishi Allah na kitu chochote, Allah anawasamehe, isipokuwa mtu baina yake na ndugu yake wana chuki, wamewekeana pazia, wamewekeana mifundo rohoni, chuki za ndani ya roho zao zisizokuwa na sababu ya halali kidini. Hao watu Mwenyezi Mungu humwambia malaika anayepandisha matendo, hao waacheni mpaka wapatane, hao waacheni mpaka wasikilizane, watoe mifundo yao, roho zao zisafike, ndiyo watasikika au ndiyo yatapelekwa matendo yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, Waislamu tayari umeona wazi kwamba yule mtu ambaye bado anapenda kuweka husda, bado anawawekea watu ile mifundo na zile chuki za rohoni bila sababu ya halali, kwamba wale pengine anachukia maasi yao, anachukia ukafiri wao, lakini anawachukia watu tu na anawahusudu watu na anawawekea mifundo rohoni bila sababu na uadui na chuki. Huyo mtu kadiri atavochoka kwenye ibada mbalimbali, yuko mbali na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unataka kufunga mwezi wa Ramadhani na ndio huyu umetusogelea, na bado ukingani pale pale na hauoni ulazima wowote wa wewe kusafisha moyo wako. Hii ni hatari na ni hasara kwa watu wengi tunavyofunga mwezi wa Ramadhani ni katika hali kama hizi. Jambo la tatu katika mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyafanya kama kujiandalia na kujipangilia kufaulu katika mwezi wa Ramadhani, tahdidul ahdaf wa tanzimul awqat, ni mtu kupanga makusudio, malengo yako, pointi muhimu fulani fulani ambazo utazitekeleza. Kitu fulani nitajitahidi, nitasoma Qur'ani, nitatoa muda wa dhikri, nitatoa muda wa dua, nitatoa mambo mbalimbali ambayo unavize utayafanya mwezi wa Ramadhani, unayakusudia kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani na uyapangie muda.
Na uyapangie muda, kwa sababu muda wa Ramadhani ni muda una thamani, na kama haukuupangilia utakatika bure na we haujafanya kitu, utakuishia hivyo hivyo na we haukupanga kitu. Ndiyo maana jiwekee nukta muhimu, mambo muhimu ambayo utaenda unayatekeleza kidogo kidogo katika mwezi wa Ramadhani. Muda wako usikutoke na we haujafanya jambo lolote, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alionyesha kwamba katika watu wanayepata hasara ni mtu ambaye amediriki mwezi wa Ramadhani kisha mwezi ukatoweka na yeye hajapata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajapata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtu anakuwa amepata hasara kubwa kwa yeye kupoteza ule muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika mwezi wa Ramadhani. Halafu mtu ajitahidi asiwe mtu yoyote atayekuja kumziwilia au kupokonya ule muda wake ambao ameupanga mja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Ukishaweka muda fulani, itakuwa ni muda wangu wa kusoma Qur'an. Muda fulani itakuwa ni muda wangu wa khalwa billah, takaa kando mimi mwenyewe na Mola wangu naomboleza baina yangu na Allah. Hakuna kikao kizuri kama hicho. Mtu unakaa baina yako na Allah, hauna mtu watatu pembezoni mwako, ni wewe na Mola wako, unamwambia yale unayotaka kumwambia katika nyakati utazozichagua. Weka muda kama huyo, umtukuze Allah, umsabihi Allah, kisha uombe dua zako. Huyo muda ukishaupanga Waislamu, asije mtu kuja kukuondolea muda wako huyo, kwa sababu huyo atakuwa ni adui nafsi, ni adui wa nafsi yako. Bali jaribu muda wako kuheshimisha kama ulivyoupanga bila yoyote kuupokonya, ikiwa ni mchana au ikiwa ni usiku. Uwe na muda wa kukaa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Katika Sahih Bukhari, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ameeleza akasema, inna Allaha la yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'u nahari wa yabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'u layli. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala huinyoosha mikono yake mchana kuwatafuta wale waliyekosea usiku waombe msamaha, wale waliyepoteza muda wao usiku wamkimbilie Allah mchana. Anaponyoosha mkono ni rehma anakutakieni, Allah anataka mjisogeze kwake. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu hunyoosha mkono wake usiku, nani aliyefanya makosa mchana ili aombe msamaha nimsamehe, ili atubu aliyekosea mchana. Kwa hivyo baina ya mchana na usiku, wewe unatakiwa kutafuta muda ambao takhlu bihi birabbika azza wa jalla, utakuwa kwenye muda huyo pamoja na Mola wako, uanze kumwombolezea, uanze kumwambia yale utayemwambia, wa huwa a'lamu biha, naye Allah anayafahamu, lakini unamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni moja katika dalili ya kuonyesha udhalili wetu kwa Allah. Allah anakuona una njaa, Allah anakuona huna chakula, Allah anakuona uko na shida, lakini ya Rabbi, hali yangu unavyoiona. Hii ni moja katika dalili, sababu kubwa kubwa za mtu dua yake Mwenyezi Mungu kuisikia, kama jinsi Nabii Zakaria alayhi salam alivyomshtakia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba Walam akum biduaika rabbi shaqiya. Yani anamshtakia Allah mambo ambayo Allah anayaona kwake, lakini kuonyesha udhalili tunaojiweka, tunajidhalilisha mbele ya Allah. Mola wangu, hali hii ndio imeniwea ngumu, maisha yameniwea mazito, chakula sina. Unamshtakia Allah, kisha unamlilia Rabbi nifungulie, Rabbi nifungulie. Tayari umeshakiri kwamba kukosa kwako sio kwa sababu ya yeyote, bali ni kwa makadara yake Allah. Kumbe unamuomba Mwenyezi Mungu akufungulie milango yake. Hivyo Waislamu, usije ukapoteze muda wako. Weka nukta za yale utayeshughulikia katika mwezi wa Ramadhani na uyawekee muda utakaoshughulikia, kisha uwe tayari kwenye huyo muda kusimama vizuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kutaka kutekeleza hayo. Hilo ni jambo la ngapi tumesema? La tatu katika hatua ya mambo ambayo unabidi uyafanye wewe katika siku zako za mwezi wa Ramadhani. Jambo la nne, Waislamu, na hili ni tambihi kwetu sisi kwenye mambo yote ya ibada zetu, mambo yote ya dini yetu, tusijiamini wenyewe kichwa kichwa tu kama tunaweza. Tumuombe Mwenyezi Mungu msaada kwenye mambo yetu. Talabul aun wa tawfiq min Allah azza wa jalla. Omba msaada kwa Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe, akuwezeshe, akupe nguvu, akupe msukumo. Waislamu, kuna baadhi ya watu yeye mwenyewe anaona mimi mambo yote nitaweza. Lazima uombe msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh ibn Jabal, inni uhibbuka ya Muadh, la tad'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikri wa shukri wa husni ibadati. Muadh, mimi nakupenda. Mtume anamwambia Muadh, usiachi mwisho wa kila sala unaposali kuomba haya maneno: E Mwenyezi Mungu, nipe msaada wa kukutaja na kukushukuru na kukuabudu vizuri, nipe msaada, niwezeshe. Yaani Mtume anamwambia Muadh awe namuomba Allah muwezeshe kufanya haya. Wewe unajiamini kwamba nitaweza, ndio pale mtu unapigwa na uvivu mpaka unajikataa, mimi nimekuwa ni kwa sababu uliamini nafsi yako inajiweza na kila kitu utajiwezesha mwenyewe. Kumbe tuhitaji msaada kwa Allah. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi amepokea Imamu Tabarani na akaisahihisha Imamu Al-Albani yuko katika silsilatul hadithi sahih, hadithi ndefu. Mtume alayhi salatu wassalam alimwambia sahaba aitwa Shaddad ibn Aus, ya Shaddad ibn Aus, idha iktanaza an-nasu adh-dhahaba wal-fiddata fakhtaniz hadhihi al-kalimat. Ya Shaddad ibn Aus, ewe Shaddad ibn Aus, ukiona wenzako wamerimbikiza dhahabu na fedha, yani wamerimbikiza mali ya dunia. Idha iktanaza an-nasu adh-dhahaba wal-fidda, ukiona watu wamerimbikiza dhahabu na pesa na fedha, faktaniz haulai alkalimat, wewe rimbikiza haya maneno, rimbikiza haya maneno kwa Allah. Allahumma inni as'aluka thabata fil amr wal azimata fil rushd was'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik. Weka haya maneno urimbikize kwa Allah, useme: e Mola wangu, ninakuomba unithibitishe niwe imara, niwe jasiri kwenye mambo yangu yote ya Mwenyezi Mungu. Nijalie kuwa thabit, kuwa imara fil amr, kwenye ibada zangu, Kwenye imani yangu, kwenye mambo yangu ya kheri, nijalie kuwa jasiri. Wal azimata fi rushd, na ninakuomba unipe maamuzi ya hakika mahala pa muongozo, niwe na maamuzi ya sawa, nisiwe na maamuzi ya kuyumbayumba. Nipe maamuzi ya kuwa sawa kwenye uongofu. Wasaluka mujibati rahmati, na ninakuomba Mola wangu unijalie sababu zote zitazopelekea mimi kupata rehema zako, unipe. Na kuomba unipe Mola wangu sababu za mimi kupata rehema zako. Wa azaima maghfirati, na unipe pia vigezo vya mimi kupata msamaha wako. Akaendelea kumfunza dua nyingine ndefu, maneno mengi tu, lakini wajhu dalala au mahala pa ushahidi ni haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallama anamuhimiza sahaba kumuomba Allah amuwezeshe. Na wewe muombe Allah, ya Rabbi, Ramadhani hii inaandama, ya Rabbi, na kuomba Mola wangu nipe thabati, nipe thabati, yani nipe kuwa jasiri, mwenye kusimama vizuri kwenye yale unayapenda na kuyaridhia katika mwezi. Wewe hujaomba hiyo dua alafu unataka uwe jasiri vipi? Muombe Allah akufanye uwe jasiri, mwenye kusimama vizuri katika yale mazuri ambayo anayoyapenda, mwenye kuyaepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaharamisha. Kwa hivyo omba msaada kwa Allah Jalla Jalaluhu ili wewe ujaliwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa imara, kuwa jasiri, kusimama kidete katika yale yatakayokupelekea kupata radhi za Allah, mujibati rahmatillah, uwe tayari kufuatilia azaimul maghfira, vigezo vya kuwa na msamaha wa Allah uwe navyo, ili Allah akiwasamehe watu uwemo. Muombe Mungu. Kwa hivyo hadithi hiyo ni msukumo kwetu sisi wa hali inayostahili kuwa baina yetu na nafsi zetu, na sisi tukiwa katika haya matayarisho ya kujiandalia mwezi wa Ramadhani. Jambo la tano ambalo ni katika matayarisho unayestakiwa kuwa nayo, as-suhbatu salihah. Anza kutafuta kina nani watakuwa karibu na wewe mwezi wa Ramadhani. Kina nani watakuwa karibu na wewe, kwa sababu kuna mtu anaweza akafanya sababu nzuri nzuri, lakini akafanya mambo, akaandaa mambo mazuri, lakini akatayarisha kipando kichafu kibaya kisichomfikisha. Yaani umeshaandaa kila kitu, unataka kwenda, unaweka gari haina mapine au mapine mabovu, kule unakokwenda hufiki. Hufiki. Kwa hivyo asobatu swaliha ni wale wenza utakuwa nao mwezi wa Ramadhani. Nia nzuri mashallah, maamuzi mazuri mashallah, dua umelia kwa Allah, umeshatayarisha, lakini unamtafuta ule mtu mvivu mkubwa kabisa wa kuswali, ndiye atakuwa rafiki yako, mtatembea naye Ramadhani. Unakwama wewe umekwama kwa sababu matayarisho yako na nia yako nzuri na kufunga kwako begi, lakini umeenda kupanda basi lenye mapine mabovu, lazima litakwama njiani na kwenye unakwenda hufiki. Sobatu saliha, watazame wale ambao ndio utakuwa nao, mtasaidiana nao, watakuwa ni kama marafiki wenza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni kina nani? Ni wale ambao watakununua. Hivi kuna watu tayari ni Nini? Dame ndio zinaanza kutengenezwa, ludo zinaanza kuchapwa, zile karte zinaanza kununuliwa, Watu wanaanza kujiandaa. Allah, unajua mwezi wa Ramadhani uvivu bwana, Ukiwa kundi hilo ndio umekwenda, basi wewe umekwama. Haya uliotia maazimio hutofika. Ni lazima uandae asuhba saliha, kundi njema, watu wema ambao utakuwa nao, utasaidiana nao ili uweze kufika vizuri. La sivyo wewe huendi fasi. Huendi fasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Suratul Kahf kule aya ya 28, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu wala ta'du 'aynaka 'anhum turidu zinata alhayati ad-dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufunza namna tutavyokuwa na rafiki wema, jamaa wema, makundi ya wale tutasuhubiana nao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtazame fulani kwa siku mwezi wa Ramadhani anasoma juzu 5, mfanye rafiki. Hautaweza 5 lakini utasoma 2. Fulani kwa mwezi wa Ramadhani anasoma juzu 3, mfanye rafiki. Ukishindwa 3 utasoma juzu 1. Lakini unamfanya rafiki mtu ambaye hana hata chochote kile ndani ya Ramadhani anafanya, ndio utakuwa unashinda naye, basi utamuiga huyo huyo, utakuwa kama yeye, na siku zitakukatikia hivyo bila hauna kitu. Allah anasema jibane na wale ambao wanayemuomba Mola wao asubuhi na jioni. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum, jibane, subiri kabisa, ukaane uvaane nao, nafsi yako isiachani nao. Anaambiwa Mtume isiachani na wale ambao kazi yao ni kumuomba Mola wao na kumwabudu asubuhi na jioni. Wala ta'du ainaka anhum, macho yako yasitoki kwao kwa kuangalia watu wengine ndio ukatamani kuwa pamoja nao. Turidu zinata alhayati dunia, kwa ajili ya kutafuta mapambo ya dunia. Hapo ni wakati wa shirikina walikuja kutaka kumdanganya Mtume au kumjanja Mtume aepukane na wale aliyokuwa nao, wakikaa wakistafidi kwake kwa mafunzo mbalimbali. Waambia Muhammad, innahu lam yamnauna najlisa ma'a illa qaumuka haula, sisi hakuna kilichotukataza kukusogelea ila hawa watu unakaa nao. Nahnu min asyadi alqaum, sisi ni viongozi, watu ambao ni watu wa high class jamii, ndio viongozi wa Maka. Wa haula, na hawa ni soalik, watu wa kawaida tu, watu wa chini chini tu, utatukaza nao watu. Basi ungetujalia wao wakiwa na kikao chao, ukija kukaa na sisi basi ni sisi tu, wale wasiji. Wakati ule hali ya mazingira Maka si nzuri kibinadamu. Hisia hii kama inaanza kucheza, kumbe wakinikawa wakanisikia, inaweza kuwa sababu wakaelekea Mwenyezi Mungu tayari akateremka, achana nao. Hao wanapotezea muda, usiachane na wale wale wanemwabudu Mola wao na kumuomba usiku na mchana. Hawa wanapotezea muda. Kwa hivyo Waislamu, usiandae watu ambao utakuwa nao ni wale watu ambao twende bichi, menda bichi, eti mwenda kupoteza muda tena, kupunga hewa baharini, maasi matupu mnaona huko mchana mzima. Haya, mkitoka huko mnakwenda msikitini, salatul maghrib imeisha, salatul isha bwana, program ile machi msha kwa television, tarawe msikitini. Hawa watu hawa tukana nao, hawa usiwi nao kabisa, achana na hayo, achana na hayo mambo.
Kwa hiyo watu wanapenda kuenda kujiabone sijui Canal Plus na nini. Jamani, achaneni mwezi huyu, achaneni nayo wallahi. Huyu mwezi sio mwezi wa kujiabone kwa hivyo vitu. Funga, mwelekeni Mola wenu. Anibu ila rabbikum waslimu lahu, elekeeni kwa Mola wenu mjisalimishe. Haya mambo achaneni nayo. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo litakusaidia utapokuwa uko na kirafiki au kundi zuri litalo kusukuma kwenye mambo ya kheri, itakuwa ni kheri kwako. Katika hadithi ya Abi Huraira, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Rawahu al-Imam Abu Dauda wa Tirmidhi wa Ahmad. Mtu Mwenyezi Mungu amesema, mtu asema mwanadamu hufuata mila na desturi ya rafiki yake, mila na desturi ya jamaa yake. Kumbe kila mmoja wenu achunguze nani ataifanya urafiki naye, awe karibu yake, kwa rafiki wa ule ambaye atakupa motisha kwa Mola wako. Utaona kusoma kwake Qur'ani uhisi kama wewe hujafanya kitu. Huo ndio awe rafiki yako mwezi wa Ramadhani, ili uweze kuiga kwake yale ambayo unastahili kuiga. Waislamu, hilo ni jambo la ngapi? La tano. Jambo la sita katika yale ambayo unatakiwa kuyaandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani, taahudul ahli wa riayatihim, taahudul ahli wa riayatuhum wal akhdhu bi aidihim, ni wewe utafute sababu za kuwaweka karibu yako watu wako nyumbani. Waweke karibu yako watu wako nyumbani, waweke kwenye programu yako watu wako nyumbani, mke na watoto. Taahud maana ni kutazama Ramadhani watafanya nini nao. Usitosheke na kujiwekea programu wewe. Angalia mke naye atafanya nini. Tunawadhulumu wake zetu sisi mwezi wa Ramadhani, asubuhi kuanzia saa 2 mpaka saa 6 au saa 5 yuko sokoni anaemea. Kuanzia saa 8 tunafanya kama Ramadhani ndio mwezi wa kula. Vinapikwa viungo aina kama viungo kama vine. Mama wa watu amekaa mbabura mbabura mbabura, amekaa hapo ni kukaanga tu mpaka magharibi. Muda wa kuswali hakuna, muda wa dhikri hakuna, muda wa kusoma Qurani hakuna. Kwa nini tumejifanya kama Ramadhani ni lazima tule aina 5 6 ya chakula? Kwa maana hiyo inabidi ule mama ashughulike, inampita kutwa nzima yupo anashughulikia. Ni kweli akimwandalia mume wake anaandikiwa thawabu za maandalizi ya mapishi, lakini hii thawabu za maandalizi ya mapishi duna zamani alladhi hiya fihi, sio hazilingani. Inshallah hazilingani, ndugu zangu Waislamu, hazilingani na nani ni tunasema na ule wakati tukuwemo. Huu ni wakati mwingine Waislamu, ni wakati uko na ubora wake. Huyu mama aache kukaa tu kwenye mapishi, mwekee program na yeye saa fulani achukue juzu au msafu wake adurusi na yeye, mwekee muda wakati fulani, mashaallah, na yeye akae chini afanye adhkar. Wakati fulani amtaje Mwenyezi Mungu, wakati fulani takhlu binafsi birabbiha, akae kando anaomba dua zake, sio tu ashinde kwenye mapishi. Na akishachoka na mapishi hayo, baada ya kufuturu kulala, hata hiyo isha kama ataiswali Mungu ndo anajua. Sasa ilikuwa Ramadhani ni mchoko tu wa kina mama kupika.
Mchoko wa kina mama kupika. Kwa hivyo taahadi al-ahli wal qaraba, mtu kuwa karibu na watu wako wa nyumbani na familia, watoto, kuwa karibu nao, wafatilie, washike mkono, ujue wameandaa nini nao katika mwezi wa Ramadhani, kwa kuwa ni masuhulia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, ziokoeni nafsi zenu pale inapotakiwa kuziokoa, pia muwaokoe watu wenu, wake na watoto, na huyo moto wa Jahannam waokoeni, ambao kuni zake ni watu na mawe, Waislamu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa vile mlivyopewa na Mwenyezi Mungu kuchunga. Kwa hivyo we baba, kama umejiwekea program ya kumwelekea Allah, umejiwekea program ya kujisogeza kwa Allah, mke umemwandalia nini? Umemshauri nini mke wako? Mwanao umemshauri nini? Umemuhimiza kipi katika mwezi wa Ramadhani? Familia nyingi mwezi wa Ramadhani, kwa sababu hii ni kitu kimekuwa desturi, watu magharibi tukitoka tu hapa, aje mtu atakula aina tatu sita za chakula pale, alafu aje kusali tarawih. Watu wote wanakuja kusali tarawih wamechelewa. Kwa nini? Walikuwa kwenye masahani wanakula, alafu amwambia la salata bihadrati taam. Mtume amesema hakuna sala chakula kimewiva. Tulikuwa tunafuturu, unakuja kusali isha mwanzo wa Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani unachelewa. Nani alikwambia hivyo? Kwani kwa nini tule chakula kingi wakati huyo? Wewe utakuja kuswali uiname uinuke, uko na rakaa 11 za kujisogeza kwa Allah. Vyema Waislamu, programu nzuri tena haitakuchosha tena, mkijaribu mtaona hakuna nzuri kama hiyo. Magharibi msijichoshe na kitu chochote. Kama utajaliwa kupata maji na ndizi yako umeiteremsha, ukanywa yale maji, ukakaa zako msikitini unamtaja Mungu mpaka isha inaingia, ukaswali isha, ukaswali na tarawih, ukenda nyumbani, meza inatandikwa, unakula vizuri sana na unasikia raha, kisha unachukua muda mdogo wa kupumzika, unalala. Utaona tofauti kubwa sana na kukimbia nyumbani. Mathalan hapa msikitini, nyumbani kwako ni zero ya 4 au zero ya 3 huko kutoka hapa msikitini unapita zero 3. Sisi tumemaliza kuswali saa 12 na dakika 35 ndio swala imeisha. Ukitoka hapa japokuwa unakwenda mbio, utafika nyumbani saa 1 bado dakika 5. Chakula kipangwa kiliwe. Saa 1:15 adhana inatoka msikitini, utakuja saa ngapi? Uje uwai jamaa lini? Kwa hivyo haijawa lazima kwenda kula chakula baada ya magharibi, sio lazima. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia umepata ndizi, umepata maji, kunywa. Umepata maziwa, kunywa maziwa. Una kikombe cha chai, kunywa kikombe cha chai, njoo msikitini, swali magharibi, kaa msikitini, unafanya dhikri zako, unasoma Qur'an. Isha itaadhiniwa, swali isha, tarawih swali tena, utaswali rakaa zote bila uvivu. Baada ya isha na tarawih itakuwa saa 2:30 na dakika 45. Nenda nyumbani kwako maskini, utatulia na wanao, meza itapangwa, mtakula mmetulia vizuri sana, kisha mnapumzika kidogo, mnalala. Hiyo programu nzuri sana, ijaribu, utaona faida yake. Lakini hii ya kukimbia nyumbani baada ya magharibi, nyumbani kwenye zero ya 3 huko, zero ya 2 huko, alafu utarudi hapa msikitini, lazima utachelewa isha, na utakuja mchoko, unatoa pumzi. Halafu ikiswaliwa tarawih hautaweza, utakuwa kule nyuma na miguu unanyoosha. Tayari Ramadhani inakupita kwa sababu zenye hazina maana yoyote. Kwa hivyo Waislamu, hiyo ni njia nzuri sana, inaweza ikatusaidia tukajiepusha na mchoko mwingi wa magharibi na isha, na tukawa tumeepusha matumbo yetu kubeba uzito mkubwa ambayo itakuwa sababu ya kutuzuia na tukufanya wazito kusimama kwenye salatu tarawih. Halafu tukafanya sala yetu ya tarawih vizuri, tukaenda kula kile alichotukadiria Mwenyezi Mungu moja kwa moja baada ya swala ya tarawih. Ndio maana Mtume anasema nyote ni wachunga na kila mtu ataulizwa kile ambacho alichochungishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni jambo la ngapi? Jambo la sita ambalo wewe watakiwa kulifanya ili uandae mazingira mazuri ya saumu yako. Jambo la saba, silatu rahim. Silatu rahim, kuwasogeza karibu yako wale ndugu zako, kuwasogeza ndugu zako karibu yako, kuwafuatilia wale ndugu zako rahim, wale ambao mmechangia damu, kujisogeza nao, kujiunga nao. Na wewe ukiwa unajiandalia mwezi wa Ramadhani, jiunge na ndugu zako Waislamu. Kuna mtu anaweza kuwa yeye Mungu amemfungulia riziki zake anazo, ana ndugu zake hali yao tabani, kwa ajili ya kukosekana ile kujiunga nao, pengine hata wanakosa futari, wanakosa hata chakula ya kula, hajui. Kwa hiyo jifanye umewasogelea sila, jiunge na ndugu zako. Hakuna jambo kubwa mbele ya Allah kama kuwasogelea ndugu zako na kuwa karibu nao na kujiunga nao. Katika hadithi muttafaqun alayhi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabba an yuzahzaha anin nar, man ahabba an yuzahzaha anin nar wa yadkhula aljanna, yule ambaye anayetamani anapenda Mwenyezi Mungu amtenge mbali na moto na amwingize janna, ni yeye kuwaunga ndugu zake. Faliyasil rahima, awajiunge na wale ndugu zake. Maanake kujiunga na ndugu zako, kutowakata, kutowatenga. Kwenye hadithi amepokea mama yetu Aisha radhiallahu anha, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ma min dhanbin ahra an yuajjila Allahu li sahibihi al'uqubata fi dunya ma'a ma yaddakhiruhu lahu fi al-akhirati min albaghi wa qati'ati rahimi. Hakuna dhambi ambayo Mwenyezi Mungu huharakisha kumletea adhabu mwenye nayo hapa duniani, pamoja na yale Mwenyezi Mungu anamwandalia akhera. Hakuna dhambi yenye inaharakisha adhabu na malipizi kwa mtu kama tabia ya kufanya uasi kwa viongozi. Albaghi, uasi kwa viongozi, tabia ya kufanya uasi kwa viongozi na kuwakosea adabu inalipwa haraka na Mwenyezi Mungu hapa duniani kwa kuifanya, inalipwa haraka sana. Na tabia ya kujitenga na ndugu zake, mtu anawakata ndugu zake, qati'ati rahim, kukata undugu. Hizi tabia mbili ni katika madhambi ambayo Mwenyezi Mungu anamharakishia mwenye nayo adhabu duniani na akhera pia anamrimbikizia kwa sababu ya madhara ile ya kumdhalilisha kiongozi na kumwasi na kumkaidikia ni kuua umma, kuharibu umma wa Kiislamu. Huyo kiongozi hatoheshimika, ataamrisha hatasikika, atakataza hatosikika, kwa sababu wewe umefanya sababu ya kumdhalilisha na kumkaidikia. Kwa hivyo yatatokea yote, sababu ni wewe na wale waliokusapoti.
Ndio maana ni haramu kuwaasi na kuwadhalilisha viongozi. Tabia hizi tunazo sana leo Waislamu. Waislamu hawaheshimu viongozi wao hata kidogo, hawaheshimu hata kidogo, na hii ni moja katika makosa makubwa kwenye dini. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe na tabia ya kuwaheshimu viongozi wetu na kuwapa nasaha wakikosea, tuwafuatilie, tuwaombe na tuwape nasaha, tuwaelekeze, tuwaombee dua. Lakini kumdhalilisha na kumkaidikia na kuonyesha kwamba ndio ushujaa, hili sio dawa Waislamu. Hivi kweli ndugu zangu, hivi hatujioni aibu jamii yetu? Waona dhani sisi hatuna uwezo? Wallahi uwezo tuko nao mwingi tu, lakini mubathiruha, ule uwezo wetu tunausambaza kwa sura isiyokuwa na faida na sisi, tunausambaza kwa sura isiyokuwa na faida na sisi jamii ya Kiislamu. Kivipi? Kiongozi hawezi kutuambia jambo linalofaa tufanye tukafanya, hawezi. Tutafanya cha tunataka sisi. Zama fulani kuna vijana walikuja na mradi mzuri, wakataka kufanya kitu fulani, tukawaambia bwana, hapa tulipo msikiti tunao alhamdulillah, tena si mdogo, tunatosheka. Huyo mradi mnataka kufanya, Allah akujalieni mfanye zahanati, mfanye hospitali, mfanye centre de santé. Hii itakuwa ni heshima kwa umma wa Kiislamu. Ushe anasema nini? Kile kilichojengwa kimetuletea faida gani kwetu kile kidogo? Sasa tuna misikiti mingi, lakini wangelichukua ushauri ule, leo tungelikuwa na kitu ambacho Waislamu ingalau angeumwa mtu akenda akajitibisha, ikawa ni faida kwake. Kwa hivyo leo tuko na uwezo, lakini kwa kuwa hatuna ile taa na maelekezo, kinachotufaa hivi sasa sio hiki. Hivi sasa tunaomba hiki kiachwe, tufanye hivi. Pesa zako wewe unatuambia hivyo, ndio itakuwa jibu. Sasa hili inapelekea tuonekane siku zote sisi hatuna lolote, hatuna hospitali nzuri, hatuna masomo mazuri ambayo yatakuwa ni masomo ya kanisa, hatuna. Sasa hii jamii itaheshimika vipi na haina vigezo vya kuifanya iwe jamii ya kuheshimika? Itaheshimikaje? Kumbe kama pangelikuwa ile kuheshimu, uongozi upo umetuambia kwa mara hii jamani, pesa tunakusanya mwaka mzima, misikiti yetu hizi pesa tuziweke, zitakuja kuchukuliwa zikifanywe kitu cha faida. Sidhani kama nani kwanza atasema ile neno akasikika, nani huyo? Lakini ndio mujibu unatakiwa hivyo. Kwa hivyo katika madhambi ambayo Mwenyezi Mungu anaharakisha adhabu kwa mwenye nayo ni ile kuwaasi viongozi na kuwapinga na kukata udugu. Allah tukinge na jambo kama hilo. Hadithi hii ameipokea Imamu Abu Daud na Imamu Tirmidhi na Imamu Ibn Majah na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Katika mambo ambayo mtu anajiandalia mwezi wa Ramadhani, katika programu yako usisahau kuiweka ikawa ni moja katika programu utazitembelea. Ya nane, husnul khuluq. Husnul khuluq, kuwa na tabia nzuri, upole, ukarimu, huruma, mapenzi, ukweli, subra, uvumilivu. Hata kama mtu akikuudhi, kuwa mvumilivu, kuwa mwenye subira, kuwa mpole, kuwa mwenye huruma, kuwa mwenye dhana nzuri. Hiyo ndio tabia nzuri. Kuwa na dhana mbaya kwa watu, kuwahisia watu kwa ubaya, kuwa mkali mkali, haya mambo hayatakiwi mwezi wa Ramadhani, hayatakiwi.
Hayatakiwi kabisa, yaepuke, ili iwe ni fursa kusoma, uyasome yaendelee hata baada ya Ramadhani. Husnul khuluq, tabia njema. Unaposema useme ukweli. Akikuudhi mtu usubiri, uvumilie, uache kutoa maneno machafu, uwadhanie watu dhana nzuri, acha kuwadhania vibaya. Tabia nzuri. Katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama an akthari ma yudkhilu an-nasa aljannata, qala taqwa Allahi wa husnul khuluq. Aliulizwa Mtume kitu kitawaingiza watu kwa wingi peponi, akasema ni kumwogopa Allah na kuwa na tabia nzuri. Na mama yetu Aisha radhiallahu anha akasema, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akiongea akisema, innal mu'mina la yudriku bihusni khuluqihi darajata as-saimi alqaimi, hakika mwaminifu huandikiwa au hufikia kwa sababu ya tabia yake nzuri, kuandikiwa daraja ya mtu mwenye kuswali na mwenye kuswaumu kwa ajili ya tabia nzuri. Inakufikisha kuandikiwa daraja ya mwenye kuswali na mwenye kufunga. Hadithi amepokea Imamu Abu Dawud. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa kuliharakisha na wewe kuliweka katika maisha yako hivi katika mwezi wa Ramadhani. Jambo la tisa, Waislamu, hubbul khairi lil akharin, kuwapendelea wenzako kheri, kuwapendelea wenzako kheri, kutamani na wenzako wawe na kheri. Usitamani kheri tu ikujie wewe, bali tamani na fulani Mungu ampe, tamani Allah ampe fulani, Allah awape Waislamu. Wapendelee kheri wenzako, na kama utakuwa na chochote kigawe na wenzako kwa kuwafidisha na kuwanufaisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Hii ni moja katika yale ambayo unatakiwa mwezi wa Ramadhani uwe umeandaa kuyafanya. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma anapokelea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema Abdullah ibn Umar, Mtume aliulizwa, suila nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume aliulizwa, ayu nnasi ahabu ila Allah, e Mtume, ni nani katika watu anaonekana mwenye kupendwa sana kwa Allah? Ni nani katika watu anaonekana mwenye kupendwa sana kwa Allah? Unadhani Mtume atasema nani? Mwenye kuswali sana? Hapana. Akasema anfa'uhum linnas, anfa'uhum linnas, mtu ambaye atapendwa sana kwa Allah kuliko wengine ni ule mwenye pupa ya kuwanufaisha wenzake zaidi ya wengine, mwenye hisia ya kuwanufaisha wenzake zaidi, anataka kile ambacho anacho akigawe na wenzake, awanufaishe wenzake. Huyo ndiye anayependwa kuliko watu wote mbele ya Mungu. Hadithi amepokea Imamu Tabarani. 11 10 ambayo anastahili mtu kuwa katika mwezi wa Ramadhani katika matendo ambayo azidishe kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kutoa sadaka sana, kutoa sadaka sana sana, uwe mwingi wa kutoa sadaka Waislamu. Mwezi wa Ramadhani mwezi wa kutoa sadaka sana. Kana Rasulullah sallam ajwada an-nas wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadhan. Mtume Mtume alikuwa mwingi wa kutoa katika mwezi wa Ramadhani. Alikuwa ni zaidi ya watu wote kutoa, lakini mwezi wa Ramadhani ni zaidi. Halafu kutoa Waislamu ndio kuongeza. Kutoa sio kupunguza, ndio kuongeza. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ma min yawmin yusbihu fihi alibadu illa wa malakani yanzilani fayaqulan yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumsikan khalafan mumfikan khalafan wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafan. Muttafaqun alayh. Hakuna siku yoyote ile asubuhi inafika ila malaika wawili huteremka na wananadi. Mmoja anasema, Mwenyezi Mungu, yule mwenye kutoa kwa ajili yako mpe badala, na mwingine anasema, Mwenyezi Mungu, yule mwenye kubana mpe kuharibikiwa. Kuharibikiwa sio mpaka nyumba iwake au mali ichomeke au gari ianguke. Katika kuharibikiwa ni kunyimwa baraka ya mali yako na kunyimwa raha ya mali yako. Mtu tajiri lakini anaishi kimaskini, huyo amenyimwa baraka ya mali kwa sababu amekataa kuzitoa. Allah anamjalia na kumsalitisha na hiyo mali. Wallahi anaishi maisha hatari mabaya kweli, hali ya hali nini. Hata akifa wenzake wale watu wasema huyu mzee alikuwa rofa kweli, alikuwa hivi, alikuwa anaishi yale maisha, ndio anasema hawatashukuru. Sasa wale alikuwa haelewi, hakuwa na vitu kama hiyo, hakuwa anaishi maisha kama haya. Hiyo ilikuwa sababu yake ni kunyimwa baraka ile mali yako unayo, lakini haikunufaishi kwa chochote. Watu wengi walikuwa na mamali mpaka hata akiwa na jambo la kufanya mpaka wakusanye watu ndio wamchangie changie, lakini mali zote amerimbikiza. Baada ya kumuitika Mola zilibakia na watu gani? Ndio hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikunyima baraka ya mali yako utaona faida yake. Na jambo la 11 ni mtu kuwa arifqu bil fuqara, arifqu bil fuqara wal muhtajin. Waislamu tuwaonee huruma wale wenye hali ngumu, mafakiri. Kuna mtu wallahi anasaumu hajui nitapata futari nitapata damu, hajui. Kwa hivyo yuko tayari kuingia njaa ya saa ya usiku na mchana, lakini anasimama kidete. Wewe unasaumu na garanti kwamba jioni nitakula na aina tano ya chakula inaandaliwa. Mwenzako yule anasaumu hajui atakula nini wallahi. Mwingine Mungu anamjalia saa 11 ndiye anapata maharage na muogo anaanza kuandaa. Subhanallah. Hawa watu wanatakiwa wahurumiwe. Arifqu bil fuqara, mafakiri waonewe huruma. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alileta ibada hii tuhisi uzito wanaoupata wale, tuone kumbe mafakiri njaa ni hivyo. Kuna watu hawangepata njaa kama sio Ramadhani. Kwa hiyo kufunga kwao kunawakumbusha wahisi kile wanachokionja wenzao. Kwa tuwe na huruma kwa wale mafakiri Waislamu, ili tuanze kuwafanyia wema katika kuondoa shida zao, katika kuwakilia matatizo yao, katika kugawa kile tulichopewa na Allah kwao, tuchangie nao. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anapokelea hadithi kutoka kwa Imamu Tabarani, ameandika Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sanai'ul ma'ruf taqi masari'a as-su wa sadaqatu sirri tudfi'u ghadab ar-rabb. Watu kuwa watenda wema kwa ajili ya huruma mwingi, kwa ajili ya huruma ukawa mtenda wema sana sana, unatenda wema kwa wingi kwa ajili ya huruma kwa wale watu unaowaona hali zao. Hii ni ngao ya mtu kupata balaa, ni ngao ya mtu kupata balaa. Allah atakulinda na mabalaa mengi, hujui kwa nini, kumbe ni ule wema unao kwa wale watu ambao hali zao ni za duni. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda vikao vya watu wafakiri, kukaa nao.
na akamwomba Mwenyezi Mungu amuishi, afanye aishi maskini na amfufue siku ya Kiyama katika kundi la maskini. Sio unyonge wa Uislamu wala udhalili, lakini ni moja katika sababu na dalili za kumjua, kubali uwezo wa Allah. Wako baadhi ya matajiri kwa ajili ya mali hadai, haoni faida ya kuomba dua, nitaomba mimi nakosa nini? Nakosa nini? Anajihisi kama amejieneza, maskini ya Mungu. Kumbe pamoja na utajiri wako ungelijifanya maskini sana, ukamwomba Mungu sana katika dua zako. Kwa hivyo Waislamu tuwe na huruma sana na mafukara, wale ambao hali yao ndio hivyo tena, katika kuwagawia kile tumejaliwa na Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuzidishia. 12 ni jambo la kawaida ambalo ndani ya Ramadhani ndio mwezi wake, mwezi wa Qur'an. Tujiandae kusoma sana kwa wingi Qur'an. Tujiandae kusoma sana kwa wingi Qur'an. Aliktharu min tilawati al-Qur'an. Tuzidishe kusoma Qur'an. Mwenye ataweza kufanya khitma ya Qur'ani kwa siku moja afanye. Mwenye ataweza kumaliza Qur'ani kwa siku tatu na afanye. Mwenye ataweza kumaliza Qur'ani kwa siku 10 na siku 5 afanye. Mwenye ataweza kumaliza Qur'ani kwa siku 10 afanye. Almuhimu tuisome Qur'ani kwa wingi, kwa sababu ni mwezi wa Qur'an, shahrul Qur'an, ni mwezi wa Qur'ani na ndio ndani yake Qur'ani ilishuka. Kwa hivyo tukisoma sana Qur'ani tutajisogeza sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na 12, 13 ni alkathratu listighfari wad-du'a watadarru ila Allah azza wa jalla, ni kuzidisha kusaka istighfar katika mwezi wa Ramadhani sana, kusema astaghfirullah, astaghfirullah kwa wingi, astaghfirullah kwa wingi, dua kwa wingi mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ndio mwezi wenyewe wa kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho ndugu zangu ni itqanul amal, itqanul amal, kuboresha matendo yako yote unayoyafanya yawe yanawafiki sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uyafanye matendo yako yawe mazuri, kwa sababu mama yetu Aisha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu ahadakum idha amila amalan an yutqinahu, Allah anampenda mmoja wenu anapofanya jambo lolote akalipendezesha. Muislamu ni mwenye kupendezesha ibada zake, ni mwenye kupendezesha matendo yake. Pendezesha matendo yako mwezi wa Ramadhani, pendezesha ibada zako mwezi wa Ramadhani, zipendeze. Kwa hivyo ukikuwa umekusanya haya mambo kama tulivyoyataja, ndiyo mambo ambayo uyaweke kwenye orodha yako, uitembelee katika mwezi wa Ramadhani. Allah atujalie kuwa katika wale wenye kusikia maneno mazuri na kushikamana nayo, na wanaposikia mabaya wanajiepusha. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kuboresha ibada zetu, kwanza ziwe na ikhlas, halafu ziwe kwenye muwafika na sunna, zifatane na sunna, yani ufanye ibada ambazo zimekuja kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio ibada ambazo umezianzisha mwenyewe tu kwa utaratibu umeuanza mwenyewe. Kwa hivyo kupendezesha ibada ni hiyo, kwanza nia nzuri, halafu ibada hiyo ije inakubaliana na sunna, halafu utekelezaji wako wa hiyo ibada upendeze. Mathalan salatu tarawih, salatu tarawih tuijalie ni kisimamo kiamu Ramadhana kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya haraka zetu. Imamu wetu anatusomea suratu Naba, amma yatasaaluna, imalize tarawih yote. Hii si kupendezesha, si kupendezesha ibada. Allahu akbar, wala dhalin, amin, amma yatasaaluna anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Allahu akbar, wanasimama raka ya pili, Kalla sayalamuna thumma kalla sayalamuna alam naj'al al-ardha mihada. Allahu akbar. Hii jamani, haraka gani mpaka tujalie sura aya sura? Huu ni mwezi wa Qur'an, tujalie salatu tarawih, tuiswali hiyo sura moja tu. Si dhulma hii? Wallahi ni dhulma ya nafsi zetu, tunadhulumu nafsi zetu wenyewe. Kwa hivyo kupendezesha ibada ni kwa sura kama hii, ni kuepukana na hali kama hizo, kuepukana na hali kama hizo ambazo zinatufanya tunafanya kitu tukukifanya kama tunamtupia Mungu. Swala yako hiyo, sisi tunataka kwenda kupumzika. Kwa hivyo ndio hivyo, ndio maana ya kupendezesha hiyo. Naam, ndio.
Naam, Sheikh, kuhusiana na swala ya tarawih, sisi huku watu wengi msikitini wanakuwa hawasikii maana ya Qur'ani. Ndio wanalia mara nyingi, wanasema ukikokota sana imamu wanachoka na hawako wana saa ingine hata sauti labda sio nzuri, hapo wanasema wanachoka na hawako wanasikia maana ili wasikie hata ule utamu. Sasa je, kati ya kufanya kisomo kirefu na kufanya kisomo ambacho sio kirefu lakini sio kwenda haraka pia, ili pasiwe labda wale wenye watachoka au kuchoka ndio vizuri.
Na kipimo cha salatu na ya imamu na maamuma zake ni kipimo cha hali ya maamuma wake. Imamu mzuri annaji ni yule ambaye anaangalia maamuma zake walivyo na uwezo wao wa kuvumilia na kuwa nyuma yake, alafu akawasomea kisomo cha kati kwa kati ya urefu na ufupi. Hiyo ndio itakuwa kisomo kizuri. Sio lazima mpaka kwa siku zote asome juzu mbili tatu au asome juzu moja, sio lazima, lakini asome kisomo ambacho kitatosheleza wao kusikia Qur'an, kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu. Mathalan akasoma nusu ya juzu, nusu ya juzu hapa tuseme hata mtu akiwa yani ni mvivu wa kiasi gani, yani nusu ya juzu ni karatasi 5 tu za msahafu, karatasi 5. Bimaana imamu anaanza paje moja mpaka mwisho wake, anarukuu rakaa zote, atamaliza hiyo rakaa zake za tarawih. Tukisema asome juzu nzima ni anasoma yani ni paje mbili mbele na nyuma, lakini akisoma moja tu pande umoja atasoma nusu ya juzu, na hiyo sio ndefu, sio ndefu kabisa. Hiyo itakuwa ni munasib, inakubaliana. Wale watahisi afya yao ni ndogo, ni mbovu, wakisoma nusu ya juzu sawa, hiyo sio nzito zaidi. Na wakiweza kwenda zaidi ya hapo wakafanya juzu ni bora zaidi, kwa sababu kadiri unavyosoma katika mwezi wa Ramadhani ndio na ujira unakuwa mkubwa. Ama aya mbili tatu kwa kweli inajuzu, lakini hilo jambo sio jambo la sisi kufanya katika wakati kama huyu na muda kama huyo wa mwezi wa Ramadhani ambao ni mwezi wa fadhila, mwezi wa ubora na kheri. Na dawa kubwa nimekuambieni, wallahi ukitaka uone wepesi wa salatu tarawih na kukosa mchoko, usije kula kabla ya kusali tarawih. Njoo usali tarawih hujala kitu. Kunywa maji yako, Allah akikujalia upate ndizi tafuna, kisha unywe maji, moyo utulie. Utasali tarawih vizuri sana, na utakwenda nyumbani utakula vizuri na utapumzika vizuri wewe na familia yako bila matatizo, na mtadiriki ibada nyote kwa pamoja. Lakini mkianza kufuturu nyumbani, mtachelewa kila siku salatul isha, kila siku salatu tarawih. Sasa mwanzo wa Ramadhani mpaka Ramadhani mnachelewa. Hii kweli itakubalika? Na ndivyo.
Kuna mtu anasema kwamba nimuulizie swali.
Na
Yeye anasema kwamba kubatia kuhifadhi kitabu cha Allah, lakini hizi aya ndogo ndogo sio Nasi, Falaq, Falaq, Ikhlas anazifahamu.
na na
Sasa anasema kwamba je, endapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kuamka usiku katika akili zile siku 10 za mwisho, akasoma peke yake mwenyewe, kusalisha peke yake mwenyewe, akasali sawa sawa vile rakaa 11, Raka 23 kadiri na uwezo ambao mtu anajaliwa.
Naam.
Akina zile sura kama kana zikariri. Vipi hapo anasema je, ana ujira gani? Atakuwa nikosea au atapata ujira?
Atasoma ma tayassara, faqra'u ma tayassara min alquran, ndio cheo kimemwea chepesi, atakuwa amepatia, atakuwa na kariri hizo hizo anazirudia hata mara tatu mara tano hivyo. Muhimu sala yake aikamilishe, hakuna shida.
Alafu anauliza tena, maslahi msikiti ambao anasalia yuko yeye anasali juzu.
Naam.
Lakini anatizama katika urozo wa imamu, anaona kama wa imamu mtu anatizama anaona kama wabovu. Maana wabovu wale
Wabovu kwa
Na sauti mbovu.
wasikiti kila wakati, kila wakati sio kizuri. Mpaka anasema mimi nina nafasi fulani wao waswaga vizuri sana kwa mrembo vizuri. Je, anasema je, mimi nikienda huko nafasi ambao wanasali nusu ya juzu au robo. Je, nikatoka nafasi ambao wanasali juzu, ndapata ujira sawa sawa na huyu mtu sawa? Mimi kwanza nishamgani yule imamu kwanza, naona kabisa mimi imamu alizitii kabisa kisomo chake na sisi kila vipi. Anasema kwamba hapo kama nikosea.
kusoma Qurani sio sauti. Kusoma Qurani ni kujua hukumu ya tajwidi. Imamu anaweza kuwa na sauti mbaya, sauti si nzuri ile ya kuvutia, lakini akawa ni mujawid, anasoma Qurani kwa tajwidi, wallahi ukasikia raha kusoma kusali nyuma yake, akamshinda hata ule mwenye sauti ya kuremba asiyejua hukumu za tajwidi. Kwa hivyo watu wasitizamii kwamba sauti nzuri ndio kigezo cha mtu kusoma vizuri, hapana. Lakini mtu akiwa na sauti nzuri akachangia na kuwa anajua tajwidi, huyu inakuwa ni vizuri zaidi awasalishe watu, awasalishe watu. Kwa hivyo imamu yani ikiwa akenda kwa imamu mwingine ambaye anahisi kule nitasikia ladha zaidi, ikawa ndio nia, sio nia kukimbia msikiti kwa kule kuna wepesi, lakini anahisi ule imamu nitataladha naye sana zaidi kuliko imamu hapa, hakuna shida, hakuna shida, kwa sababu pia hiyo nini, anahisi aende kisomo chake kimwathiri zaidi kuliko kisomo cha mtu fulani. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakati fulani alikuwa anawaomba maswahaba wamsomee Qur'ani kwa sababu anasikia anafahamu kwamba kisomo chao kiko vizuri sana na wana sauti nzuri ya kupendeza. Anawaambia nisomee Qur'ani. Wakasema vipi na wewe ndio umeteremka? Akasema mimi napenda nisikie kwa mtu mwingine, kama alivyokuwa akimwambia Abdullah ibn Mas'ud akamsomea Qur'an. Kwa hivyo inajuzu mtu akisema mimi ule ndio kisomo chake kinanivutia, akaenda kuswali kwake, hakuna shida. Tabu ni kukimbia msikiti eti kwa sababu kule wanapaita nafasi ya rapidi, anaripua kule anaripua, anakimbia huko anaenda kulipua ili apate muda wa kukaa na kupiga genge. Huyu anakuwa hakupendezesha tarawih yake kwa sababu amekosea kuswali vizuri kwa minajili ya fikra na nia mbaya. Naam, ndio
Na Sheikh, mimi nilikuwa na ulizo tangu zamani tulikuwa tunasikia sigara ni makruh. Je, hukumu yake kwenye dini ni hiyo au vipi?
hii neno na mimi nilikuwa nalisikia hivyo. Sasa tunasomeshwa kwamba sigara ni makruh, lakini nilitafuta kwenye vitabu fasi hata yote inaandikwa kama sigara ni makruh, ni sikuona sigara. Sigara Waislamu au tumbako kwa maana nyingine ni haram na ni katika madhambi makubwa. Sigara ni haram na ni katika madhambi makubwa, haijuzu kuvuta na haijuzu kuiuza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amewakataza waumini na kuwaharamishia kufanya sababu ya kujiua na kujidhuru. Wala tulqu aidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, msijipeleki katika balaa na hali mna akili, msiue nafsi zenu wenyewe, aka Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na nyie. Atayeua nafsi yake kwa jambo lolote, siku ya Kiyama atafufuliwa, kama ni kisu atafufuliwa nacho, Anajichana na anajikata alivyojiua duniani, alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sigara min almaqatil, sigara ni katika vitu vya kumuua mtu na kumdhuru na kuharibu afya yake, bali na kuharibu afya ya mtu mwingine watakuwa naye. Bali sigara ni kitu ambacho akiwa nacho kijana akuja kumchumbia binti asipewi, kwa sababu huyu ataenda kumdhuru na kumuua ule binti. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimeharamishwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uharamu wa sigara na madhara yake kwenye afya ya mwanadamu ni makubwa zaidi hata ya kulewa pombe. Ukilewa pombe unaharibu akili yako tu, lakini sigara inaharibu mapafu na inaharibu uzima wa mwanadamu, inaharibu mzunguko wa damu na inaleta kansa na ni sababu ya mtu kutoka duniani, na pia unamdhuru mwingine. Kwa hivyo kitu ni kibaya kabisa sana sana sana. Ukiwauliza madaktari ndio watakuonyesha madhara ya sigara. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, anayesema kama sigara ni makruh amekosea. Sigara ni haramu na ni katika madhambi makubwa, tuepukane na tujilinde na sigara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallama alimkataza mtu mwenye anakula kitunguu sumu kuja msikitini kuswali. Sasa ule mwenye harufu ya sigara huyo ndo tayari kabisa hata asije msikitini. Naam. Wa salaam. Naam. Unaona sako imefika.
Swali la kwanza ni kama kuna mtu ana ratiba mathalan maimamu msikitini,
Mtu ana
ratiba maanake ratiba kusema tarawih, sala tarawih, maanake labda mathalan kama anakadiria usiku amalize juzu, lakini katika utaratibu wanasoma sura kwanza, wanasoma mbio mbio mpaka hata zile hurufu zingine hauzisikii vizuri.
ratiba ya tarawih. Naam.
Yaani malengo tu kuhakikishe ile idadi yao wanaotaka kwa usome hiyo haraka haraka, sababu mtu anasoma takriban basi hata sura za kiasi polepole.
Hapana.
Hilo la kwanza.
Ikiwa imamu sio mwenye uzoefu wa kusoma qiraatul hadar, cha kwenda mbio mbio, qiraa ya kwenda mbio mbio, bora asome nusu ya juzu kuliko kusoma anaenda haraka haraka afu anakula baadhi ya herufi, aya zingine anazikata hazimalizi. Hakuna haja kusema tumemaliza juzu na wewe haukusoma vizuri. Allah anasema waratilil qur'ana tartila, isome Qur'ani kuisoma kuzuri kama ilivyoteremka. Kwa hivyo ukiisoma kwa hiyo sura unapata madhambi na hakuna faida kusoma kwa sura kama hiyo. Bora usome nusu ya juzu lakini usome vizuri. Naam.
Hilo sasa.
Basi tusimame hapo, tuishie hapo kwa sababu masaa yamekwisha. Subhanakallahumma bihamdika.